Mungu amesema this time round hata acha Wakenya walie. So this bus ilikuwa imetoka na Diani, ilikuwa inaelekea Mombasa. So kufika pale feri ikivuka, watu wangu, ika overturn. Na mnajua pale kwa nini kwa feri, that space yenye gari huwa zinaingia kwa feri, si ati ni space inakuanga very wide, inakuanga tu ile size ya ile feri. So kuna ile nini yenye wanakuanga wameweka, kuna ile yani kivukio, kuna ile ni kama mabati huwa inatoka kwa feri alafu inakuja inashikana na the service area ya inaitwa aje, ya ardhi, huku mahali hakuna maji. So hii gari ilienda kuvuka ndio iingie kwa feri, ndio nayo feri ivukishe ile side ingine. So ika overturn na ikaingia kwa maji. Luckily vyenye ili overturn ililala straight, kwa hivyo ililala ikalalia ardhi, ardhi kavu, haikuingia, iliingia kwa maji, but pale kwa maji kukakuwa kuna ile service, so ililala ikalalia hivyo. Watu waliokolewa, wengine walijiokoa wakaluka wakatoka. And guys, it was so sad kuona mpaka watoto wanatolewa pale. Mm. But I thank God watu waliumia, but hakuna mtu alikufa hata mmoja. Mm. Guys, acheni niwaambie, hiyo ni upendo ya Mungu. God really really loves his people. 'Cause guys, unaona pale ni wapi? Yaani unaona pale ni wapi? I hope mnakumbuka. Guys, I think maybe ingekuwa ile side ingine ya kutoka na nini na Mombasa kukuja sasa hii side ingine ya Likoni, I think it would be very very worse. Yani ile nini yenye inge happen hapo, ile accident yenye inge happen hapo, watu wengi sana wangekufa na wangeumia. 'Cause unajua okay, hii side ya kutoka na Likoni pale unaonanga pamelala hivi, so maji imetoka hapa but bado unaona ardhi, yani haijaenda deep at once. Kwa hivyo kuna ka service kenye kako pale ka ardhi kabla sasa nini kabla yani maji imekuja huku but hapa unaweza kanyanga tu vizuri. But guys, still it's very very risky pale, it's very very risky. Ndio nawaambia, yani Mungu kweli alipenda wale watu wenye walikuwa kwa hiyo basi. Maybe kulikuwa tu na mtu mmoja tu aliita Mungu naye Mungu akasikia. So kuna watu wenye waliumia, walipata injuries but hakuna mtu alikufa. And let me tell you guys, mimi nakumbuka story ya ule mama mwenye alidrown pale na mtoto wake. Sikumbuki huyo mama alikuwa anaitwa aje, but I think it's like 4 years ago, 4 or 5 years ago. That time nakumbuka huo mama alikuwa ana drive kutoka side ya Mombasa akikuja sasa akiingia na Likoni. Bahati baya gari yake ikaslide na ikaingia kwa maji. Unajua ilienda ikaingia, watu kama wanaiona, ikaenda ikaenda, watu wanaona ndio hiyo, ikafika sasa pale ni kama kufika pale tuseme sasa ni kama katikati, ikaenda ikaingia kwa maji ikasink, watu wakiona, watu wakajaribu kupiga nduru, watu wakajaribu. Unajua sasa ukishaingia kwa maji, hata kama pale kuna divers, si rahisi 'cause uko kwa gari, alafu ujue gari ikishaingia maji ndani ina sink, ina sink, so ilisink ikaingia, alafu hiyo gari ilikuwa imeingia deep. Nakumbuka au huo mama na huo mtoto wake kabla watolewe pale, ili take serikali one good week. Madivers wakatafutwa, oh, wakaenda huko chini hawapati gari, gari ikatafutwa, gari ikatafutwa. Ili take a long long time. Nakumbuka yeah, ilikuwa by the that time 'cause ilikuwa time ya Uhuru. Nakumbuka mpaka Uhuru akiongea na by the way, mbona siku hizi mambo inafanyikanga na president hata ha address the issue zenye zime happen. Unajua nakumbuka that time that incident mpaka Uhuru aliongea. Siku hizi president haongeagi. By the way, aliongea ile time ya watoto wa darasa. Sikumbuki kama sijui kama aliongea. Although niliona Rigathi Gachagua akiongea na akiwa pale. But imagine Uhuru alikuwa anajaribu juu chini ana address. By the way, sijui kama Ruto anajuanga mambo yenye huwa ina happen kwa ground. I don't know, or huwa anakaa ana watch news, I don't know. 'Cause unajua siku hizi yani tumeogopa mahali tuko Kenya saa hizi, yani we mwenyewe unakaa unaogopa, unashindwa, hey, hii serikali yetu inafikiria Wakenya kweli?
So imagine, najaribu kuimagine venye hiyo gari venye iliingianga kwa maji, na nafikiria maybe hiyo gari ingekuwa imetoka ile side ingine ya nini ya Mombasa, alafu iside i overturn hivyo, ingekuwa mbaya cause ile side ingine inakuanga more deep kuliko hii side ingine. At least ardhi imekaa hivi, that means huku kuna maji lakini hapa kuna surface yenye mtu anaweza kanyanga, na ndio unaona hiyo basi venye ilianguka ililailia hiyo surface hivi. Kama ingekuwa ile side ingine guys, story ingekuwa tofauti. And some drivers pia wanafaa wakuwe, I know kuna accident, but wanafaa wakuwe very very careful. Ignorance ni kitu mbaya sana. We mwenyewe unajua ile place ni very very risky, alafu unaenda una drive tu bila mpango. Mm? Kama hujui kudrive, usiende kudrive mahali kama pale. Heri tu hata utafute driver mwenye utapata mahali karibu na pale, umwambie nisaidie nivukishie nini hapa feri. By the way, hata na guys, kuna watu wengine nilisikia mtu akisema mi nikifika hapa feri huwa natafuta mtu ananisaidia kuvukisha gari yangu. Mm. Nilisikia mtu akisema hivyo mpaka I was like, unatafuta mtu, lakini hata mi nikinunua gari cause vyenye huwa naogopa maji, mi nikifika hapo labda tu natafuta mtu ananivukishia cause hata mi mwenyewe hata kama niko kwa gari nafikanga pale feri, niko kwa gari na tunavuka ile side ingine, nasikia tu naogopa. Kwanza nikikumbuka ile time huo mama alidrown huwa naogopa. Mara yangu ya kwanza kuvuka feri, si haikuwa nini, ilikuwa last year December. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu. Venye tu nilifika pale feri, nilikumbuka huo mama mwenye alikuwa amedrown na mtoto wake. Nikaambia Mungu, 'cause tulikuwa na gari, na kuomba Mungu hii gari tu iende ingie kwa nini, cause hapa tuna risk maisha yetu. Yani nilikuwa naogopa sana. And let me tell you guys, this life it's all about risking. Huwezi sema hutawahi bebwa na feri ama hutawahi bebwa na gari cause watu wanakufa ama watu walikufia pale. Lazima unabebwa, but guys, I thank God for everything. Namshukuru sana cause guys, hatuko hapa ati tuko tunalia. Tungekuwa tunalia, imagine hiyo gari na hao watu wote, eh? Hii si Nissan, hii ni basi kubwa, Executive basi kubwa ilikuwa imejaa watu, mm? Tungekuwa story ingine. So guys, I'm happy, I thank God for that. And watu wenye huwa tunaombea nchi yetu, achani tusimame. In now we are in the end times, vyenye mambo yani yenye ina happen mpaka we mwenyewe unaacha ukijiuliza maswali. So watu wenye huwa tunaomba, acheni tuombee nchi yetu. Let's start with our country, let's pray for our country, cause saa hizi ni kunoma, ni kunoma. Yeah, so guys, nitawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love, bye bye.